Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Fadhakkir TV. Kwa majina naitwa Hamisa Saidi, ni presenter wako kutokea Fadhakkir TV. Leo bwana, tupo maeneo ya Tandika Maguruwe. Tupo hapa katika kuleta changamoto mbalimbali hususan katika yale maswali yetu yenye kuhusiana na dini yetu ya Uislamu. Na leo basi katika maswali, katika kipindi chetu cha Jibu Uzawadiwe, tunakwenda kuulizana asma uswar, kwamba majina ya sura. Unajua Bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yake kila sura ameipa jina lake. Kwa hivyo leo tunakwenda kuuliza maswali mbalimbali kwa ndugu zetu hususan Waislamu wa eneo hili, namna gani wanaweza kuzifahamu hizi sura za Qur'ani, lakini bila kusahau kwamba mshindi ama atakayejibu vizuri atajinyakulia fedha taslim papo hapo. Kipindi hiki kinaongozwa nami mtangazaji wako Hamisa Said Kabuma wa Fadhakkir TV. Nyuma ya kamera kutana ndugu yangu mkurugenzi wa Fadhakkir TV Fikiri akishirikiana vizuri kabisa na ndugu yake pale Mubarak. Twende pamoja. Naam. Bwana vipi hali? Kwema ndugu zangu?
Kwema kabisa.
Bwana unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Saidi Jumanne.
Said. Saidi Jumanne.
Naam.
Bwana Saidi, kuna swali kidogo hapa. Swali tutazame moja kidogo kamera kule kwanza. Kuna swali ndugu yangu hapa, ukipatia utapata zawadi, lakini ukikosea unaelimishwa.
Yeah.
Uko tayari?
Niko tayari.
Ndugu yangu Saidi, si ulishawahi kupita pita madrasa kidogo?
Naam, naam.
Ulihifadhi Qur'ani na nini?
Kuhifadhi sijabahatika kuhifadhi.
Labda sura kadhaa ulihifadhi kidogo?
Sura kadhaa juzu amma nimehifadhi kidogo.
Yote lakini.
Yote.
Ingawa umesahau baadhi. Sasa mimi bwana nitakuuliza maswali. Sawa eh? Au nitasoma kidogo. Nikishasoma nataka uniambie hii ni sura gani? Ukipata kuna zawadi hapa, fedha taslim unajipatia.
Haya, Niko tayari.
Uko tayari shehe? Mbona kama una wasiwasi kidogo hivi?
Na nipo tayari.
Hebu shusha pumzi kwanza. Uko tayari eh?
Niko tayari.
Tayib. Mimi nasoma afu niambie mimi hii sura gani nayoisoma. Sawa. Hebu kupunguza wasiwasi Sheikh, hebu simama kidogo. Simama kidogo. Ehe, hapa nakupata vizuri sana. Tuangalie kule kamera kidogo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Hii sura gani?
Hiyo Tabbat yada.
Tabbat yada. Kabisa. Umejitahidi sana ndugu yangu. Shukrani sana.
Haya.
Nafikiri siku nyingine utapatia zaidi.
Haya.
Bwana, asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Unaitwa nani ndugu yangu? Hebu soma kidogo.
Jawadini Hamudi.
Nani?
Jawadini Hamudi.
Jawadini.
Jawadini Hamudi.
Jawadini Hamud. Bwana, uko darasa la ngapi wewe?
Form 1.
Unaishi wapi?
Naishi Umma.
Hapa hapa mtaa huu wa Tandika Maguruwe. Vipi ndugu yangu, pitia kidogo madrasa na wewe? Madrasa ulisoma? Ulihifadhi Qur'ani kidogo?
Sijabahatika kuhifadhi.
Lakini kuna baadhi ya sura ulizisoma soma? Nyingi tu. Lakini kuhifadhi juzuu nyingi. Sasa miongoni mwa sura ambazo ulizosoma zipo katika juzuu amma? Kabisa. Sasa na mimi nasoma hapa, nataka unitajie hii sura gani, sawa? Uko tayari? Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Sura gani? Umesahau kidogo? Kabisa. Basi inshallah utakumbuka siku nyingine. Shukrani sana. Naam, ndugu zangu, tunaendelea kidogo. Bado tupo katika mtaa Maguruwe. Tumekuja hapa kuweza kuleta challenge mbalimbali ya maswali kwa hususani wakazi wa eneo hili katika kujibu maswali ya Qur'ani, kutaja majina ya sura. Naam, tunaendelea. Tunaendelea sana. Kaka, vipi hali bwana? Samahani ndugu yangu, kwema? Kheri kabisa. Sijui nikusalimia asalamu alaikum sijui.
Wa alaikum salam. Kwema?
Umeikubali?
Nimekubali.
Bwana unaitwa nani ndugu yangu?
Andrea Paulo.
Andrea Paulo.
Ndio.
Wewe sio Muislamu?
Ndio.
Sahihi. Bwana, kuna swali kidogo hapa. Hivi wakati Yesu alivyotumwa aje duniani huku, aliambiwa aje kuhubiri kitu gani hasa?
Kwa hapo tumeachana njia panda, Sija.
Tumeachana njia panda. Au sio?
Ndio.
Bwana nashukuru sana ndugu.
Haya, poa.
Haya. Bwana, bado tunaendelea sehemu hii, watu wamekimbia kabisa, watu ni wachache sana. Hamjambo? Unaitwa nani?
Naitwa Dori.
Dori.
Na wewe unaitwa nani?
Fau.
Fau.
Eh.
Fau, mbona umechangamka sana wewe? Uko darasa ngapi?
La kwanza.
Na wewe?
La kwanza.
Haya, waeni nyumbani mkale, sawa eh? Waeni nyumbani eh? Waeni nyumbani. Eh. Shekhe, tunaendelea. Haya. Taib. Bwana kwema ndugu yangu.
Kwema.
Ah, samahani kidogo, unaona una haraka sana.
Ah, hamna shida, naelekea.
Asalamu alaykum bwana.
Wa alaikum salam, vipi?
Ndugu yangu.
Kwema.
Unaitwa nani?
Ami Muhammad.
Nani?
Ami Muhammad.
Muhammad.
Naam.
Ndugu yangu bwana, hapa kuna swali.
Naam.
Ukipatia unapata fedha taslim kama zawadi.
Inshallah.
Na ukikosea pia haupigwi wala hausemwi wala hauchekwi, ni sehemu ya kujifunza.
Niko tayari.
Uko tayari eh?
Naam.
Eh bwana, ndugu yangu, ulisoma madrasa kidogo?
Naam.
Ulipita pita kidogo?
Ndio.
Qur'ani kidogo?
Hifadhi.
Juzu ngapi?
Hifadhi msafu mzima.
Msafu mzima. Mashaallah. Kwa hiyo tayari kujibu swali langu nitakalokuuliza.
Nitakuwa tayari.
Kwa hiyo tayari. Sasa mimi nasoma sura. Nasoma katika aya za Qur'ani, alafu niambie hii ni sura gani? Sawa, yani unitajie jina la sura, sawa?
Ah, inshallah.
Uko tayari?
Niko tayari.
Wa idh qala Ibrahimu rabbi ja'al hadha albalada amina. Rabbi ja'al hadha albalada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Sura gani?
Rudia kwanza.
Wa idh qala Ibrahimu rabbi ja'al hadha albalada amina. Rabbi ja'al hadha albalada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'a fa inni wa man asani fa innaka ghafurur rahim.
Surati Kaf.
Surati Qaf. Umejitahidi sana ndugu yangu. Shukrani sana. Asante sana. Jitahidi. Sawa. Ndugu yetu bwana huyo kajitahidi kujibu ingawa si sana, lakini amejitahidi sana kujibu. Hebu bwana, tuko na wengine hapa tunajaribu kuwatafuta. Kaka, vipi hali? Kwema? Kama kawa eh?
Sana sana.
Ni ile ile.
Ni mimi Santiago Solari Bernabeu.
Santiago Bernabeu.
Solari Bernabeu.
Bernabeu huo ni uwanja wa Madrid, lakini Kwa nini labda amekupa jina hilo?
Nimegewa tu jina toka kitambo. Kutoka kwa wacheza mpira Bernabeu si mchezaji mpira kitambo na maka kama maarufu ule uwanja ule.
Kwa hiyo Sheikh, hebu sogea hivi kidogo maana ule sogea hivi kidogo. Sasa Bernabeu wewe?
Yeah.
Nakuita Bernabeu, niko sawa kukuita hivyo?
Ah, sasa Niko fresh.
Fresh. Kwa sababu hiyo ni AKA yako au si?
Yangu sasa.
Zaidi. Bwana Yesu alikuja yani, si ndio? Kuja kitu gani hasa?
Eh?
Kuja kuhubiri nini?
Mambo ya mema.
Mambo kwamba kwa pamoja na nini?
Ya upendo, peace and love kama kawaida.
Au sio?
Yule si mtume mwa vivyo aje kutumna darasa kwa watu vijana nini?
Waislamu na Wakristo wote wako sawa.
Wote kwa pamoja, wote tuko sawa.
Hebu tusogee sogee kidogo hivi. Basi unaelekea hivi wewe.
Mimi naelekea zangu hivi kaka.
Kwa hiyo kikubwa yani kwamba amani, si ndio?
Amani tu, hakuna kitu kingine, fresh tu.
Kabisa kabisa. Lakini ukiambiwa Uislamu uelezee Uislamu na unaufahamu vipi Uislamu?
Uislamu. Uislamu kama kawaida, Mtume Muhammad kaenda kazungumzia mambo ya Uislamu na sisi tunaelewa, kila mtu hamna anajua.
Dini ambayo iko peace sana.
Peace iko, dini iko peace sana.
Sasa kuna ndugu zetu wanatuambia kwamba sijui dini ya watu magaidi wanavaa mabomu, sijui wanachinja chinja watu.
Inategemea kila tuna akili yake anavyojituma.
Au sio? Wewe unaelewa vipi sasa?
Mimi naelewa mimi Uislamu ni dini safi, labda wengine tu mtu mwenye akili yake dini nani asiyekuwa na akili nini mwenyewe atarajia jinsi Au sio eh?
Au sio? Bwana ndugu yangu Bernabeu, nakushukuru sana. Tupo pamoja sana.
Poa poa mwana.
Haya. Eh bwana, tunaendelea kaka. Tunaendelea ndugu yangu. Eh bwana, asalamu alaykum hapa. Kwema kaka. Vipi hali?
Salama kabisa shwari.
Bwana kuita nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Heri.
Au sio? Heri nani?
Heri Salai.
Heri?
Salai.
Heri Salai. Heri, jina hili limekaa kaa vipi? Uislamu Kristo?
Da, hilo swali lipo pande zote yani unavyoliona.
Ya, lakini sasa nataka wewe jina la dini yako wewe, yani dini gani?
Uislamu.
Muislamu. Sawa sawa. Naona umepiga kitu cha mtume hapo juu.
Kama kawaida.
Ndio staili yako ama umeamua tu leo?
Mimi askari.
Askari? Mashaallah. Hawa watu hawa shehe. Wanaga utani hawa.
Malinikaga selo mie nilikaa kutwa nzima sina mnao, lakini sio mbaya. Shekhe, nafikiri kidogo ulipita pita madrasa.
Nimepitia.
Umehifadhi Qur'ani kidogo?
Hapana, sijahifadhi.
Hujahifadhi? Au sio? Lakini ulihifadhi baadhi ya sura.
Baadhi ya sura tu.
Sawa sawa. Sasa hapa kuna swali hapa.
Ndio.
Hiki ni kipindi twajibu uzawadiwe. Ukijibu napata zawadi, fedha taslim kama ni zawadi yako.
Zawadi.
Na ukishindwa pia unapatiwa elimu vile vile.
Sawa sawa.
Hauchekwi, hausimangwi wala haupigwi.
Sawa sawa shehe wangu.
Uko tayari?
Nipo tayari.
Uko tayari eh? Sasa mimi kuna sura nasoma. Alafu nataka uniambie hii sura gani? Yaani unitajie jina ya hii sura.
Sawa sawa.
Ukipatia nakupa zawadi.
Sawa sawa shehe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitab wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Sura gani?
Lam yakuni.
Lam yakuni. Kweli kabisa.
Kweli kabisa.
Basi nashukuru sana ndugu yangu, majitahidi.
Ah, sawa.
Umepatia. Au nikupe faida kidogo, inaitwaje hii sura?
Ah, sawa. Ndio.
Sura hii bwana inaitwa Suratul Bayyina.
Sawa shehe wangu.
Sio lam yakuni.
Sawa.
Nashukuru sana kaka.
Ah, hamna shaka.
Tupo pamoja. Bwana ndugu yangu wewe. Wewe boda boda eh. Mimi nataka usafiri bwana kaka, unaelekea wapi?
Mwembe Yanga Magorofani.
Mwembe Yanga Magorofani.
Ndio.
Da, sasa na mimi naelekea huko huko, lakini tiketi yangu mimi nataka, kuna swali nataka nikupe kidogo.
Nipe.
Uko tayari shehe?
Niko tayari shehe.
Mbona kama unaogopa ndugu yangu?
Hamna kuogopa.
Kabisa uogopi?
Kabisa.
Kabisa yani.
Kabisa kabisa.
Hebu pumua kwanza. Tayeb, ndugu yangu unaitwa nani?
Amos.
Amos.
Yeah.
Amos nani?
Richard.
Amos Richard.
Yeah.
Unaelekea hivi.
Yeah.
Hivi Amos, mfano mtu anatoka zake labda Tandika pale.
Yeah.
Anakwambia naomba anwani unielekeze njia ya kutokea hapa Magorofani. Utamuelekeza elekeza vipi yani?
Kumwelekeza. Kama alipo kwa mguu au na alipo na chombo cha usafiri.
Yani tuchukulie kwamba yupo na kama chombo chako cha usafiri.
Anamwambia pita njia njoo moja kwa moja, kama unakuja Magorofani.
Ndio.
Pale kuna utakuta barabara ya lami, utavuka. Kama unakuja Maguruwe Atafika.
mpaka atafika. Bwana kaka.
Asante.
Tupo pamoja.
Poa poa.
Tayeb, tunaendelea. Watu hawaonekani, watu kimbia na mpaka wengine wanalala kabisa. Ngoja tuendelee kusogea sogea mbele. Okay, Fadhakkir TV, si ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamisi Abdalali.
Ah, wajina wangu wewe.
Majina.
Tupo pamoja kaka. Hamisi Abdalali.
Yeah.
Na kaka hapo unaitwa nani?
Naitwa Jackson Titus Kipangola.
Jackson.
Ndio.
Mbona kama mna sweat hivi yani watu ambao kama vile mnatoka jasho, mmetokea wapi mashehe?
Wasima afande.
Sima afande. Natokea Mwembe Yanga.
Mwembe Yanga au sio?
Yeah.
Lakini sio mbaya mashehe, lakini nyinyi si mna dini pia vile vile?
Dini tunayo.
Dini pia mnazo. Hivi nikiwauliza masuala ya dini nitakuwa nafanya makosa hata kama ni maafande?
Ah, mnafanya makosa kwa sababu afande.
Sijakosea. Kabisa nitakuwa niko Sawa sawa.
Dini ina nafasi yake, kwa hiyo unaruhusiwa kuuliza.
Sawa sawa. Labda nianze na ndugu yangu kwanza hapo.
Ndio.
Unasema tu nani vile?
Jackson Titus Kipangola.
Jackson.
Ndio.
Jackson, kwa nini umejaribu kumchagua rafiki yako huyu Hamisi kuwa kama ni partner wako? Kwa nini usingemchagua dini yako moja?
Siwezi kuchagua dini na mi dini kwangu kwanza siwezi nikamtenga mtu kwa sababu huyu dini hii, sawa? Huyu kwa mfano Muislamu, mimi Mkristo, haina sababu ya kumtenga. Alafu isitoshe maafande ni familia moja.
Sawa sawa.
Cha kwake yeye ni cha kwangu mimi.
Sahihi.
Huyu mimi sitaki kumwacha popote pale.
In short kwamba dini yenu inahamasisha amani, upendo.
Dini kwanza ni inahamasisha ushirikiano, tupendane na kushirikiana.
Sahihi.
Kule tunaenda kumwomba Mungu.
Sawa sawa.
Huyu achagua Uislamu, mimi nichague Uislamu, sio mbaya in short.
Sahihi bana, nashukuru sana kwa jibu lako zuri. Shekhe naye
Ni kama alivyosema mwenzangu kwamba tusibaguane kwa sababu ya dini.
Sawa sawa. Sasa wajina wangu Hamisi, umepitia madrasa kidogo?
Naam. Nimepitia kidogo ila sio sana, nilisoma kidogo tu.
Sio sana.
Sio sana.
Lakini Qur'an ulihifadhi hifadhi kidogo?
Nilihifadhi kidogo ila sio sana.
Juzuu ngapi?
Sijafika hata kwenye juzu wala nini. Hata moja yenyewe sijaimaliza.
Lakini ulihifadhi baadhi ya sura.
Baadhi ya sura nilihifadhi.
Sasa hapa kuna chemsha bongo kidogo, kuna swali la changamoto. Ukiweza kuipatia li swali kuna zawadi taslimu utapata.
Sawa.
Lakini ukikosa pia unaelimishwa.
Sawa.
Hauchekwi wala hausemi wala haukadhibiwi.
Haina shida.
Uko tayari shehe?
Niko tayari.
Mimi kuna baadhi ya aya nazisoma hapa, alafu nataka uniambie hii ni sura gani, yani unitajie jina la sura.
Sawa.
Uko tayari?
Niko tayari.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Sura gani?
Tabbat yada.
Tabbat yada. Nashukuru sana kaka.
Haina shida.
Umejitahidi.
Haina shida.
Waini nyumbani, naona mmechoka sana.
Haina shida.
Bwana kaka, nashukuru sana ndugu yangu.
Hamna noma.
Tupo pamoja.
Kama kawa.
Haya. Shekhe. Salamu alaykum bwana. Vipi hali shehe wangu? Kwema? Unaitwa nani ndugu yangu?
Majina Singa Waziri Singano.
Awazi?
Waziri Singano.
Awadhi Waziri Singano. Shekhe, wewe ni mkazi wa wapi?
Eh?
Yaani asili yako ilikotokea wapi hasa?
Mimi mtu wa Tanga.
Kuna swali hapa. Ile swali bwana, ukipata kuna zawadi taslimu unapata ya fedha. Lakini pia ukikosa unaelimishwa.
So, maswali hayo bila kufundishwa ndio swali gani?
Swali tu la kawaida shekhe, usimepitia madrasa kidogo.
Mimi sijasoma ila uliza swali lako, likiwezekana kujibika itajibika.
Mimi na imani utapata tu, haina shida.
Isipowezekana basi.
Sawa, swali linatokana na Qur'ani. Inatokana na Qur'ani kwamba mimi kuna baadhi ya sura nazisoma alafu nataka unitajie jina lake. Hivi hiyo nayo ina ugumu kweli?
Hebu zitaje kama nitakuwa nazijua kwa sababu
Kwanza uko tayari? Kwanza kuwa tayari shekhe.
niko tayari kujibu ila nikiwa nazijua nitajibu, nikiwa sijui nitanyamaza.
Au sio? Sahihi, sahihi. Sasa mimi nasoma hapa, alafu nikishamaliza kusoma niambie bwana, hiyo ni sura fulani, unitajie jina la hii sura. Sawa.
Kama nitaweza, maana sijasoma mimi.
Mimi na imani utaweza. Ukijibu hata kama umepatia umekosea utaweza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wailul lilmutaffifina alladhina idha iktalu 'ala an-nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Sura gani? Au nimesoma sura ya mbali sana?
Hiyo huko sijafika huko bwana.
Hujafika.
Huko mbali sana.
Basi shukrani sana ndugu yangu. Naomba waiwai kidogo.
Sawa. Haya ba.
Tayeb. Nakupatia kwamba sura hii inaitwa Suratul Mutaffifin. Inahusiana na watu Allah anawakanya na anawaonya wale wenye kupunja vipimo katika kupima kwenye mizani ya biashara. Kwa hiyo inaitwa Suratul Mutaffifin. Sheikh, assalamu alaikum. Hivi hali sheikh wangu? Asalamu alaikum. Bwana, mimi naitwa Hamisi Saidi Kabuma, natokea Fadhakkir TV. Sisi unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Faridi Salehe.
Faridi Saleh. Mtu wa visiwani. Wema lakini hawajambo nyumbani huko?
Wema. Hawajambo bwana.
Matunyima nini nyie?
Tupo.
Ala shekhe wangu, kuna swali hapa nakuuliza. Ukipata kuna zawadi hapa, fedha taslim kabisa. Lakini ukikosa pia unapatiwa elimu. Uko tayari?
Niko tayari.
Uko tayari? Mimi na imani utafanikiwa inshallah.
Inshallah.
Swali la Qur'ani. Mimi nasoma. Alafu wewe nataka unitajie hii ni sura gani? Unitajie jina la hii sura, sura gani? Umehifadhi juzuu ngapi shehe wangu?
Simehifadhi juzuu mbili tu.
Juzuu mbili. Ni nyingi sana. Katika zile 30 zimepungua ngapi hapo?
Unajua.
Zimepungua 28 hapo. Ni nyingi sana shekhe. Na imani utapata.
Umenishtukiza mjomba, manake siku nyingi.
Hapana, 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 hapana. Utapata.
Sasa bwana, nina haraka kwanza.
Hapana, tunaenda wote, tutaenda wote tu huko, usijali.
Nina haraka bwana, nina haraka shekhe.
Usijali. Kwa swali lenyewe gumu sana basi.
Nina haraka shekhe.
Hamna, sio gumu, sio gumu shekhe, sio gumu.
Unajua mpaka ujiandae na mimi kuna mtu ananisubiri.
Hata shekhe sura tu zile za amma.
Hata ndogo najua mimi nazijua zote sura, lakini nawahi shekhe, sijaja.
Basi shukrani shekhe, wai wai wai. Pamoja sana shehe wangu. Hatari sana. Bwana wajomba vipi? Kwema ndugu zangu? Kwema kabisa eh? Vijana wenzangu baba, vitu wasalimiane kidogo. Kwema lakini. Bwana unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa Faruki Rashidi.
Faruk Rashidi.
Yeah.
Ndugu yangu hapa Saidi.
Saidi Selemani.
Na wewe?
Arafati Hassan.
Arafati. Na ndugu yangu pale?
Ahmadi Mgaza.
Bwana wote hawa ndio nani Waislamu wenzangu hawa. Lakini mashehe tumepitia madrasa wote.
Mimi nimepitia hivi.
Wote. Umehifadhi Qur'ani kidogo.
Ila mimi nilivyopitia sijapitia sijaenda siku nyingi sana.
Lakini si baadhi za Qur'ani ulihifadhi hifadhi kidogo.
Mimi nilikuwa na dojidoji, lakini kwa mwanafunzi, afu mwanafunzi shuleni nilikuwa nachelewa sana.
Kwa hiyo hata alhamdulillah hujasoma shehe.
Yaani alifu nyewe sikuikalile, yani
Kumbe shehe unafahamu mimi kwenye dini sasa.
kwenye dini. Mimi nafahamu ndo kama Ijumaa niende na siku nyingine niende, ila kuhifadhi Qur'ani kichwani sija.
Sahihi sana kaka. Ndugu yangu hapa naye.
Mwenyewe vile vile tu.
Ulipita pita madrasa kidogo lakini si ulihifadhi baadhi ya sura?
Chimbo hiyo.
Chimbo tu. Kabisa. Kwa hiyo nyinyi watu wa leo dufu moto, dufu baridi linaitwa.
Waza.
Baridi.
Dufu baridi.
Dufu baridi.
Waza mchele.
Bwana, nani alianzisha dufu baridi kwani? Au tunaiga tu?
Tunaiga tu.
Lakini na yeye pia Arafati umesoma madrasa ndo kama ulivyosema.
Kusoma tumesoma.
Juzuu ngapi umehifadhi shehe?
Sijahifadhi.
Kabisa.
Hata alifu yenyewe sijaikumbuka vizuri kabisa.
Hata wewe?
Mimi sikumbuki. Hatari.
Bwana, wote hapa ndugu zangu wote hamjahifadhi hata Qur'ani hata kidogo jamani.
Hatujahifadhi kabisa.
Lakini nyinyi si mnaswali au hamswali? Sasa yani hapa umeona mkononi mwangu hii. Hii ni bahasha. Bahasha hizi zina hela. Kwa maana mtu ambaye nitakayemuuliza akipatia anapata zawadi ya fedha taslim kabisa. Mko tayari? Ndio maana nikaanza kusema wangapi mmehifadhi Qur'ani? Sio mpaka muhifadhi juzuu nzima shehe. Hata sura yako inaonekana kijanja ujanja wewe umehifadhi. Shehe, sogea kwanza, sogea. Sogea kwanza. Yaani unaonekana kabisa shehe wangu umehifadhi hifadhi kabisa wewe.
Hamna bwana.
Shehe, tuseme ukweli bwana, umehifadhi hujahifadhi?
Mimi sijahifadhi.
Kabisa.
Ndio.
Anasomaga sana huyu.
Nimesoma wapi?
Muogope Mungu wako, muogope Mungu wako.
Mimi namuogopa bwana.
Sema ukweli wako.
Sema ukweli wako. Oya, acheni kunipa.
Sasa sikiza nikwambie. Mimi kuna sura hapa naisoma. Alafu je, hii ni sura gani?
Soma mjomba.
Nataka nitajie hii ni sura gani? Yaani ukiweza ndugu yangu unaondoka na bahati hapa. Eti tena unaifungua hapa watu washuhudie waone, yani sisi sio wasanii. Uko tayari she?
Siko tayari.
Basi shukrani mashehe, tupo pamoja sana. Shukrani sana. Watoto njooni kwanza hapa, njooni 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 njooni. Njooni wote hapa, njoo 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 njoo. Njooni hapa. Mnaitwa nani?
Wewe unaitwa nani wewe?
Shadia. Shadia. Wewe?
Maria. Faria. Angel.
Mko wengi sana siwezi kuwauliza wote. Mnasoma shule gani?
Makombo.
Ma?
Makombo. Makombo safi.
Nikisema Fadhakkir semani TV, sawa? Fadhakkir Fadhakkir Inaitwaje hii?
TV. TV. Mike.
Fadhakkir TV.
Fadhakkir TV.
Kwa pamoja, 1 2 3.
Fadhakkir TV.
Bado sijasikia, bado sijasikia. Semani Fadhakkir TV, sawa? Haya, 1 2 3.
Fadhakkir TV.
Sijasikia bado, bado sijasikia. Yaani sijasikia. Nataka sauti ziwe juu. Haya, 1 2 3.
Fadhakkir TV.
Umeona hizi hela hizi? Hizi nitaka ni wapi, lakini kwa kuwa hamtaki si wapi. Sasa wote semeni kwa nguvu Fadhakkir TV, sawa? 1 2 3.
Fadhakkir TV.
Waini nyumbani. Na mtazamaji wa Fadhakkir TV, hao ndio wakazi wa Tandika hapa Maguruwe, ambapo tumekuja katika kuwapa challenge ya maswali kuhusiana na Qur'ani. Wataje majina ya sura katika Qur'ani, kwamba mimi nasoma sura, wao wanitajie jina lile sura ni jina gani. Sasa hivi hatua inayofuata, kaka vipi? Kwema ndugu yangu?
Kwema vipi hali kaka?
Bwana kwema kabisa. Wapi?
Da, naelekea kijiweni hapo.
Kijiweni. Yaani unaenda kupaki, unatafuta abiria?
Da, tunaenda kutafuta abiria kaka.
Chaka mchaka tena.
Ya, kama unavyojua.
Tafuta riziki.
Kama
Kabisa kabisa. Ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Maulidi.
Maulidi. Maulidi nani ndugu yangu? Mbona umetoka juu ya mti?
Maulidi Abdalla.
Maulidi Abdalla. Sawa sawa. Bwana Maulidi, hapa kuna swali hapa. Ukipatia unapata zawadi ya fedha taslim. Na ukikosea pia unapatiwa elimu. Uko tayari?
Niko tayari.
Bwana ndugu yangu Maulidi, ulipita pita madrasa kidogo?
Madrasa hapana, sikupita ndugu yangu.
Ah, kaka.
Kweli kabisa.
Kabisa. Lakini si unafahamu kama kuna Qur'ani?
Nalijua hilo.
Au sio? Lakini unafahamu pia kuna mtume.
Yupo Muhammad
Ukiambiwa muelezee sallallahu alayhi wasallama, ukiambiwa muelezee bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wewe unamfahamu.
Haya, poa.
Asante sana.
Shukrani kaka, mna.
Pamoja sana.
Poa poa.
Haya haya. Da, kaka vipi? Bwana pole sana ndugu yangu. Tatizo nini?
Mimi fundi nienda pale kwa jamaa ndo alikuwa kanipigia simu imenani imezingua kidogo kwaka.
Kwa hiyo yani wewe ni fundi. Kwamba hii chombo sio cha kwako. Lakini vyombo kama hivi Shilingi ngapi dukani yani kwa uzoefu wako?
Mpya.
Mpya hata kama ikiwa used. Hebu tuanze na mpya kwanza.
Mpya 2,800,000.
Lakini kwa mtu
Kwa mtu unaweza kupata kwa milioni hadi 300,000.
Sasa hebu tusimame tuangalie kwanza kule upande wa hivi kidogo.
Ndio.
Ndugu yangu unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Mohamed.
Mohamed nani?
Mohamed Seif.
Mashallah, Mohamed Seif. Mohamed, umesoma Qur'ani kidogo?
Ah, kiasi fulani nimepita pita.
Umepita pita kama juzu ngapi?
Juzu moja.
Juzu moja. Sio mbaya. Sasa Mohamed, kuna swali mimi nakuuliza hapa katika Qur'ani. Ukijibu vizuri zaidi unapata fedha taslimu hapa. Na unaifungua hapa hapa watazamaji waione, tufanye sisi ughushi ghushi.
Sawa.
Lakini pia ukikosea unaelimishwa.
Ndio.
Uko tayari?
Sawa.
Uko tayari she?
Ndio.
Mimi nasoma afu niambie hii ni sura gani, nitajie jina la hii sura.
Sawa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud. Sura gani?
Da, she kwa zikalili sura sana sana hizi. So kivile.
Sio kivile. Kwa hiyo imekutoka kwa jina.
Kwa jina imenitoka.
Basi nashukuru sana shehe wangu.
Haya, inshallah.
Asante. Mashehe vipi? Na mtazamaji. Bwana, ndo tunamalizia malizia hivyo kipindi chetu kutoka hapa Tandika Maguruwe, ambapo mpaka dakika hii hatujapata mshindi wa aina yoyote ambaye aliyeweza kujinyakulia shilingi 5,000 taslim za Kitanzania. Ni jambo ambalo la kuhuzunisha sana tena sana. Basi kwa bahati nzuri ni huzuni kwa upande mwingine, lakini pia ni furaha kwangu mimi kwamba hizi fedha na kwenda kununua mchele safi kabisa pamoja na kilo ya nyama ili niweze kwenda kujishindilia na familia yangu. Bwana, ulikuwa nami mtangazaji wako Hamisa Saidi Kabuma, nyuma ya kamera kutana na ndugu yangu Fikiri, mkurugenzi wa Fadhakkir TV. Tukutane na wakati wa saa mwingine kama huu. Sina la ziada, ni kuombe tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Hii ni Fadhakkir TV, langu jina ni Hamisa Saidi Kabuma. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir.